KTN News.
Na mamia ya wakazi wa mitaa ya mabanda eneo la Bulapesa pamoja na wale wanaoishi mitaani kaunti ya Isiolo walinufaika na huduma za matibabu bila malipo ili kuadhimisha siku ya Pasaka. Hafla hiyo ambayo iliandaliwa na mashirika mawili yasiyo ya serikali inaandaliwa wakati wagonjwa wengi wanaendelea kutaabika kutokana na mgomo wa madaktari ambao bado unaendelea kote nchini.
Tuliona vijana wengi wamepotelea kwa mihadarati, na tukaona wakati huu madaktari wetu ambao wakati wamegoma, ni vyema tuwe na hii medical camp, kwa sababu tuliona watu wengi huko hivyo mashinani wanaumia kwa sababu ya kukosa huduma ya afya.
Matibabu inakuwa ni kitu cha pili katika maisha. Ndipo Tumaini tumeamua tuje hapa tuweze kufanikisha kuwaona wagonjwa wetu ambao hawawezi kufikia matibabu sehemu zingine.
Huu msimu wa mvua watu wengi sana wamekuwa wanapata maradhi, na pia vile madaktari wamegoma, imekuwa ni duni sana kwao kupata matibabu.
Tukisapotiwa medicam kama hizi tupeleke Isiolo mzima, kwa sababu Isiolo watu wako na shida.
Tunajua Easter ni wakati wa kusherehekea wakati Kristo alifufuka, na pia ilikuwa wiki ya huruma. Tumeona pia sisi we share our Easter with the community.
Watoto hii ya street wanakufa kwa mtaro, wanakufa kwa baranda. Kwa hivyo tunataka hata serikali waangalie hii watu sana sana.
Kumbuka kuna watu wako manyumbani wagonjwa, wagonjwa wenzangu, jameni, muweze kuambia wagonjwa walio nyumbani msilale, kuna tumaini. Angels.
Visa vya mimba za mapema pamoja na ndoa za mapema katika eneo la Hindi, kaunti ya Lamu vinaripotiwa kupungua kulingana na wazazi.